Nayo mimi hiyo.
Sisi tushafanya counter attack.
Kaunta ya vipi tena mgosi? Haya, hebu nieleze. Kaunta ya nini tena?
Lile lungu kama unapoliona lile lungu jinsi lilivyo designiwa.
Ndio.
Alo design lile lungu ametengeneza mfano wa kichwa cha mzee wangu Senga.
Ndio. Sawa sawa.
Ushaona? Ukiliona lile lungu jinsi lilivyovimba kichago chake kama cha Senga.
Sawa, nalijua. Ndio, nalijua.
Kwa ile mali ni yetu. Imekuja yani yenyewe ikajivuta. Yenyewe imejivuta. Mali ipo nyumbani. Lungu wana.
Aisee mgosi. Kwa hiyo nataka kuniambia Kiege rungu lipo kwenu.
Unauliza makofi polisi.
Ha.
Lasa kwa Bomani.
Ha, kumbe ile redio amechukua mzee Pembe. Ile rungu ipo kwa mzee Senga, baba yake na Kiege.
Basi.
Ah, sawa, basi Kiege, mimi naenda bwana hapo mtaa pili hapo.
Unaenda kufanya nini?
Hamna bwana, hamna.
Kusambaza maneno yako.
Hamna bwana Kiege, siwezi kusema.
Unajifanya midfielder.
Ah, wapi, siwezi kusema hilo.
Unajifanya mkude nungunungu.
Hamna.
Unajifanya unahamisha mali hapo unapeleka kule.
Hiyo si hapana, hiyo siwezi kusema Kiege. Hiyo siwezi kusema kabisa. Tasemaje wewe ndugu yangu bwana? Hebu wewe tulia hapo bwana.
Basi poa.
Sawa.
Ile 200 yangu utanilipa lakini.
Nitakuletea ile, usiwe na wasiwasi.
Oho. Kama kawaida. Wewe na ndala umepeleka wapi rafiki yangu tunaishi ndala si bwebwe.
Ah, mzee mwenzangu. Nimemwachia fundi kwa siku ya tatu sasa hivi hata sijui msimuone mpaka sasa hivi.
Sasa wewe kimoja sikivue.
Nikipeleke wapi?
Tunakaa maskani mnavaa manini?
Shika basi, shika, shika.
Madude mashangu mimi nitakipeleka wapi kiatu cha 3500?
Ah, shika basi. Basi nigee basi nivae mzee mwenzangu.
Abaki mwenye maskani unakaa unatudhalilisha rafiki yangu.
Ah, angalia sasa vipi sasa kwani au?
Baki mwenye maskani.
Wewe mwanangu vipi kwanza?
Ninachotaka mimi mwanangu, kwa sababu nakuamini. Mimi nakujua wewe mtaa huu, mitaa hii yote hapa. Wewe mtoto mjanja na kuamini mjanja, yani walika janja. Wewe nakuamini sana. Katika mitaa hii we baba, mheshimiwa wa wauni wote. Yani wewe mimi nakuonaga upigie saluti wauni baba. Wewe baba mkorofi.
Uko sahihi kabisa mgosi.
Sasa baba, hivi kweli wewe kwa ujanja wako wote aliyechukua rungu langu mimi, silaha yangu ninayoitegemea, nguvu ya mizimu yetu ya kwetu, kweli utakosa kumjua baba?
Ndio mgosi.
Mwanangu baba, kwa kweli nitakupa zawadi kubwa kama unanitajia aliyechukua rungu langu.
Kweli mgosi. Ndio mgosi.
Baba wewe lazima nikutunze. Unajua dunia hii wewe kufanyiwa vitu vizuri lazima uwe na shukrani. Na mimi najua shukrani maana yake nini.
Kweli mgosi. Sawa sawa mgosi.
Baba wewe lazima nikupatie zawadi. Ukinitajia huyo mchezi, mimi watu wa Tanga nawajua nyinyi kwa karibu nyinyi.
Kweli. Ndio mzee.
Alafu kwenu watu wa Tanga, nyumba mganga, nyumba mganga, nyumba mganga, nyumba dokta, nyumba mganga, nyumba dokta. Wewe utanisaidia mengi wewe baba.
Na kabisa mgosi, kweli unajua wewe, si noma.
Sasa baba, unasemaje?
Mzee, lakini mzee, mzigo upo?
Ah, mwanangu mimi thamani ya rungu langu tofauti na hela.
Mzigo.
Hela ni jambo dogo kwangu mimi. Sasa rungu baba, mimi nakonda, silali, sipati usingizi, na kesha nalia. Yaani hapa nilipo mimi sasa hivi hata mke wangu kakasirika.
Lungu. Ndio mzee. Ai ai.
Kila siku nalia tu, kila siku nalia. Mke wangu sasa hivi analala chini, mimi nalala kwenye kitanda, ana hasira.
Ai ai.
Kwani nalia lia?
Ai ai.
Hajui thamani ya rungu langu. Sasa baba tusiongee sana.
Kweli mzee.
Baba mwanangu tusiongee sana kuhusu zawadi.
Sasa fanya kwanza.
Ah. Ewe bwana sio nasiani. Wewe nakujua kabisa wewe baba. Wewe baba utanisaidia.
Ndio mzee. Ndio mambo yetu sisi.
Mimi nakujua baba.
Si ndo machawa hapa mzee.
Yaani kumbe iko moja. Sasa baba, mzigo huu.
Mzee.
Fanya mambo ya maana. Fanya mambo ya kueleweka. Arudishe rungu.
Mzee umenipa 10,000. Ha, namjua mimi.
Yaani baba, ukileta rungu na kuongeza.
Nakwambiaje namjua mimi mzee.
Mimi baba na mjukuu wangu wewe lazima nikuozeshe mwaka huu ukileta rungu. Wala kuozesha na mjukuu bomba, na mjukuu baba mimi ukimwangalia, yani misi kabisa misi.
Unaniozesha na mjukuu tena?
Yaani yule ya kimataifa, yule misi.
Mzee nakutajia, lakini usinitaje. Usinitaje, nakutajia aliochukua rungu lako, lakini mzee usinitaje. Usifanyaje? Usinitaje.
Sikutaji baba. Ninachotaka rungu langu. Nikutaje nikuponze.
Yule mzee sio mtu mzuri, usinitaje, sio mtu mzuri yule mzee.
Ni mtu mzima?
Mtu mzima.
Ni mtu mzima kabisa.
Kifupi fupi hivi.
Aha.
Kifupi fupi hivi.
Aha. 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 Nani huyo?
Ina maana wewe ulikuwa hujui siku zote hivi mzee Senga.
Nitajuaje? Nani?
Senga huyo.
Salala. Asalamu alaykum. Senga huyu huyu.
Huyo huyo mzee wangu.
Yaani Senga salala.
Ala.
Asalamu alaykum. Ananitafuta ubaya.
Oh.
Anakujua kwetu. Hakujui kwetu, ananichokoza mimi. Aelewi mizimu yangu.
Mzee taratibu sasa utaniharibia mama.
Haelewi. Kwetu kuna uchawi, yaani kuna uchawi kuliko hela. Kwetu kuna uchawi kuliko kazi.
Aya.
Kwetu kuna uchawi kuliko makanisa.
Sasa mzee, aya,
Kwetu kuna uchawi kuliko misikiti.
mzee,
Kwetu kuna uchawi. Kwetu kuna uchawi.
mzee utaniharibia sasa mzee, utaniharibia.
Nataka siogopi, nataka ajui kama kwetu ndo shina ya uchawi. Ofisi kuu zote za uchawi ziko kwetu. Ya, nampata huko. Ana adabu kweli.
Aise mzee huyu. Aise huyu mzee huyu sasa atanitafutia balaa mimi nimeakoroga hapa, ingawa nimepewa haka ka 10,000, lakini akienda kumtaja huyu mimi ninavyomjua yule mzee yule, mimi atanishusha hata mshipa yule mzee yule. Aise sijui nafanyaje sasa hapa. Lakini hata nimwachie Mungu, mimi mwenyewe natoka Tanga bwana, simuogopi mtu. Mwenyewe kule kule pia bwana. Kiona tu kajua na mimi naenda kufanya mambo pia hivyo hivyo. Hamna tabu.
Tujaki ng'wana bong'anto, tujaki tujaki ng'wana Eliza upyela pyela monyo, tujaki tujaki ng'wana Eliza, tujaki ng'wana long'anto, tujaki tujaki ng'wana Eliza, tujaki upyela long'anto, tujaki tujaki ng'wana Eliza, tujaki ng'wana long'anto, tujaki tujaki Eliza, tujaki ng'wana Musa.
Ah, mali.
Tujaki tujaki ng'wana Eliza, tujaki ng'wana Musa, tujaki tujaki nsoko mukijwa, tujaki nsoko mukijwa, tujaki tujaki nsoko mukijwa, tujaki nsoko mukijwa, tujaki tujaki ng'wana ng'wanto, tujaki ng'wana.
Hapo hapo. Napata matumaini hapa.
Bebe shinang'o obebe ng'wana Shija ng'wana Eliza
Eh? Nieliza mheshimiwa mganga jamani.
jokuna ng'wene kibuyu yompaka mashida gako.
Eh? Ah, niombe shida zangu.
Sema baba, ongea.
Yaani nataka umchomeke mkuki. Mkuki uingie huku
Yompaka mlimwengu,
mgongoni, utoke tumboni, aone dunia. Yaani kwa sababu yeye si jeuri. Mjeuri ukimuona unamuona tu sura yake. Sura ya kijeuri. Mimi nitia hasara, amenitia hasara. Hasara kubwa. Mkomeshe kweli, mkomeshe. Umpe discipline, wazungu wanasema. Mkomeshe. Yaani ikiwezekana mkaushe damu. Ah, kauke damu. Aone kweli, mzibe riziki zake zote.
yomba mlimwengu,
Hey, yaani simpendi na simpendi, namchukia. Na namchukia kweli kwa sababu haonyeshi dalili ya ubinadamu.
ongea mlimwengu, sema yote.
Amekaa kinyamanyama sana.
Tolaga ma mlimwengu, weka
Jamani, yani yule yani akipata shida ndio atajua kweli heshima. Kuheshimu watu ni muhimu. Kwa sababu yeye ukimwambia neno anabisha. Ukimwambia neno anabisha. Anaweka ngumi mkononi saa zote. Na saa zote anajifanya yeye alicheza kale tulicheza wengine. Alijishirikisha na kale wakati yeye hajui hata mwanzo wake.
tolaga mlimwengu mwana Shija.
Naitwa Pembe sio Shija.
Nasema tolaga maneno yako humu mwana bung'anto utoleke muno.
Ugando
Tola ba bung'anto,
aumo.
tola ba mwana Shija wakusikie.
Yaani yule nataka isi mfupi ajikute karefuka ghafla tu, yani aone maajabu ya dunia,
Yompa yompa mwana Shija.
kwa sababu mambo yake anayonifanyia nimechoka nayo.
Tolaga ma mung'anto, kama una jina lake litaje kabisa ma mwana Eliza yakusikie.
Nakwambia hivi, kile kinaitwa kisenga, si senga, si kisenga kile.
Tolaga tolaga.
Kile kinaitwa kisenga tu. Eti senga senga kwa yule kisenga kidogo dogo tu aitwe senga yule.
Ii baba, malalamiko weka yote.
Hana akili yule, hana akili, mkomeshe kweli.
Omara baba goshira.
Yaani mimi nitakulipa, nitakulipa.
Goshira.
Nitakulipa hasa.
Na mizimu yatataja yenyewe.
Tena nitakupa na riba. Yaani yule, yaani piga kabisa, piga na macho yake yabadilike yule.
Ongea na mamizimu baba, unaongea na lizimu likubwa limasanja.
Yaani macho yake yawe mekundu kama moto. Yaani kama macho ya simba.
Ongea baba.
Na akionekana kila mtu amchukie. Kwa ajili yeye, yani mwaka huu mvua haiwezekani. Kwa sababu gani? Mvua yani nataka inyeshe kwangu, shambani kwangu.
Unyoroshe maneno, unyoroshe pita mle mule.
Karibu karibu mlimwengu, pitiliza kwanza kwenye kilinge uongee ukiwa umekaa chini.
Mheshimiwa Nganga anyoroshe maneno, asipinde pinde, kwani ye kitonga.
Halafu karibu kwanza, kaa kwanza kwenye naongea na nani hapo? Limasanja. Toraga baba.